Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Ah, Kibonge tu akabebe vyuma.
Eh? Tembo.
Ah, mziki unatakiwa hivyo bwana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Everybody. 1, 2, 3, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. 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 Kwa nini, nani, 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 nani? Hey, one day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love. Let's go. Yeah, what she said, my mama. It's too early for you to fall in love. Everybody sing. Hey! She's my glory, my one and only. Yeah. Hey! Hey! She's my glory, my one and only. Nami sasa papa, mbona nilikuthamini mengi nikakutunzia, sitosema hadharani, wengi wakayasikia, si wa kunipanda kichwani, ukumbuke tulipotokea na kunishusha thamani, kipi nilichokosea? Ingawa kidogo nilichopata nikajinyima uridhike, ila ukujali ukanikatili moyo. Majirani walinicheka ulipofosi nipike, asio siri ilinivunja moyo. Oh, kisi ugomvi bila chanzo, ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upa sitofosi unipende, siatoki shingo upande. Seattle say ooh. I can't hear you, Seattle. Everybody say ooh. Yeah, yeah. Oh yes, I'm single. Seattle say Konde boy. Say Konde boy. I can hear you say Konde boy. Sema Konde boy. Seattle, I love you so much. Tuendelee ama tusiendelee? Yeah, man. My brother, Seattle means a lot to me, and I'm gonna be live on my Instagram.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Wakina Baba Levo
wengi sana tu, na wengine wanajificha wako nyuma ya panzia. Yeah.
Watafanikiwa kweli kumshusha Harmonize?
Hawataweza, yani hiyo ni maneno, tutabaki kuongea tu, lakini anazidi kupaa juu kwa juu. Yeah. Mimi namwambia hata mwenyewe Mondi akae vizuri.
Eh?
Kabisa kabisa.
Mondi ajipange kwa Harmonize.
Pange vile vile. Asilete adui, yaani afanye kazi na yeye anafanya kazi, ajipange.
Diamond.
Yeah.
Kwa muda sio mrefu Diamond ataporomoshwa na Harmonize.
Bila shida, bila shida, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye utendaji wa kazi. Kwa sababu hata unapolima shamba inabidi utegemee kwa ulime shamba eneo kubwa upate mavuno mengi. Kwa hiyo na yeye lazima awe na juhudi na kazi zake anazofanya ili afanikiwe.
Jeshi siku zote jeshi huwa halishindwi. Yaani jeshi kazi yake ni kupambana, no retreat no surrender. Yaani jeshi mbele kwa mbele. Anaweza na ameona kwamba anaweza kufanya peke yake, na ndio maana akaamua kujitoa WCB na kupambana akiwa yeye kama yeye na Konde Gang.
Ukipita Mtandaoni inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri. Wewe unavyoona kwa haraka haraka, ni kweli kwamba Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu Harmonize anafanya vizuri?
Ya, sina uhakika na hilo kwa sababu siku zote kwenye riziki huwa hapakosi fitina. Ya, yani katika utafutaji ukimwona mwenzako anafanikiwa na wewe ukiwa unafanya kazi hiyo, inategemea. Usifikiri kwamba mafanikio yako wewe kila mmoja atakuwa anayakubali. Inategemea kwamba kwa nini anamchukia, manake amemkubali, anaweza. Siku zote huwezi kufanikiwa bila kuwa na maadui na huwezi kufanikiwa bila kuwa na watu wa kukusupport. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, vipo, vipo na vipo sana, sio kwetu tu, hata mbele kwa wenzetu. Kwa hivyo vitu vipo, baadhi ya wasanii wanatupiana vijembe kwenye mitandao, lakini ni vitu vya kawaida. Ila mimi kikubwa na msii Konde Boy, jeshi, pambana baba.
Wasanii wanasema kwamba Harmonize anafanya vizuri kwa sababu alienda kuwaona wazee kule Tandahimba, wamuongeze kidogo chaji, wamchaji kidogo, wambusti, akanyage nyungu.
Kwa hilo mimi sina uhakika sababu uchawi mimi mwenyewe siuamini, isipokuwa kujua ndo kunatakiwa. Kama ikikuwa uchawi ni kujua, ina maana wengi wanaloga lakini hawajui. Ina maana yule ni kipaji tu cha Mungu kampa. Unajua kitu kizuri mara nyingi duniani si binadamu jinsi tulivyo. Kila mtu hawezi kupenda katika maendeleo ya binadamu mwenzake. Lakini sasa pakuwa Mungu ndo ashapanga awe vile yule, huwezi kumrudisha tena nyuma. Na mimi namuombea tu kila laheri, aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Sasa ukiangalia kwa haraka haraka mzee wangu, Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye Harmonize afanye vizuri kwenye game?
Aha, sawa, kutegemeana na juhudi zake, harakati zake, jinsi alivyojiweka na yeye mwenyewe anavyotaka atoke kimaisha, ndio maana unamkuta Konde Boy anafanya vizuri katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo anajitahidi kutokana na akili yake aliyokuwa nayo au majukumu ambayo ameshajiwekea kwa bwana, mimi nataka niwe msanii wa aina hii au niwe msanii ambayo yani kila mtu anielewe, yani kidunia au nijulikane kidunia kwa mimi ni msanii ambaye naitwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz na maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize atapotea kwa sababu ameondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Harmonize hajapotea. Tunaona Harmonize anapiga show kali sana mpaka Marekani.
Aha, alikuwa ameshajizatiti kwa kujua kuwa anaondoka hapa, najua anaenda kufanya kitu gani mbele ya safari, kwa sababu unapoondoka sehemu ya aina yoyote anakuwa tayari umeshajiandaa, umejiandaa kwa kila kitu, umejiandaa kupambana na yale ambayo yatakukuta, umejiandaa na kukutana na yale ambayo atakuwa anaongea wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongea mambo mengi, na hata huyo aliyekategemea kuwa hawezi kufika eneo lile au kufika hatua ile, basi unajua yule alikuwa amepotea, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili zake na anaelewa anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz, kijana alijipanga huyu.
Alikuwa tayari kishajipanga na anajua anaelekea wapi na anaenda kufanya nini.
Sasa wengine walisema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu, kuongeza mikoba ili kwamba asiporomoke kwenye game. Wewe unavyoona mzee wangu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu ili kwamba asiporomoke kwenye game kwa sababu ameondoka kwa Diamond.
Hapana, ni fikira mbaya za wanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana muono wake wa kimaisha na anaangalia nini anachokitegemea kifanye. Unaona? Kwa hiyo wao wanaongea kwa sababu wao hawezi kujua Harmonize alienda kule ni kwao. Hakuna mtu ambaye anasahau mila za kwao. Nani anasahau mila za kwao? Kwa hiyo kila mtu anafanya kile jambo kutokana na mila zake alikozaliwa. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize hajaona wazee ili wamng'alishe nyota
Hapana, hapana, hiyo ni mawazo ya wanadamu tu, lakini yeye hakufanya hivyo. Alienda kama nyumbani kwake na wale wazee kwa baada ya kumpenda ndio akamfanyia waliomfanyia, kwa sababu yale alifanya chumbani alifanya hadharani.
hadharani kabisa.
Basi hamna shida.
Mzee wangu, Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa wa Harmonize watamporomosha kweli Harmonize ama tu wanamtikisa tikisa hivi?
Hawataweza kumpromosha na atazidi kupanda juu na juu.
Sababu kubwa ya kumkubali Harmonize ni nini?
Namkubali kwanza ni ndugu yangu, namkubali kwanza tumekuwepo wote hapa maskani na ameondokea hapa na mpaka anafika huko, basi ni heri tu kwa sababu ndio mipango ambayo Mungu kishamwezesha afikie hatua kama ile. Yeah.
Harmonize alitokea hapa maeneo haya. Harmonize alitokea hapa. Je, tumeona vijana wengi wanasahau walikotoka na Harmonize alitokea hapa. Ilishawahi kutokea labda Harmonize akaja maeneo haya kwamba kwa sababu alitokea hapa?
Kisha kuja sana hapa, kisha kuja hapa, kisha kuja pale, tukaongea naye, tukasalimiana naye na tukaongea naye. Hakuna shida kabisa. Hapa lazima akumbuke kwa sababu ndio nyumbani.
Harmonize anavimba au havimbi?
Kuvimba kula vizuri ndio maana anavimba. Sasa anavimba bila kukula.
Wewe uli chochote cha maana utavimbaje bwana? Huwezi kuvimba bwana. Wewe unakula maharage kila siku, wenzio wanakula minyama ya kutofoa tofoa, wewe utavimba? Huwezi kuvimba.
Sababu anasema Harmonize anavimba sana, anajiita tembo jeshi.
Naam, ni haki kwa sababu anakula vizuri, maisha anapatia kama hivyo. Ana shida gani? Kama anataka nyama ya kuku anakula, akitaka nyama ya ng'ombe anakula, akitaka sijui sangara anakula. Sasa kwa nini asinenepe? Ni haki, mwache nenepe.
Simba ataweza kumla tembo? Simba ataweza kumla tembo?
Haiwezekani simba kuliwaje na tembo. Hata uko mapolini tu wewe mwenyewe tembo, simba huwezi kumsogelea tembo, ana wanyama kuwasogelea lakini sio tembo. Huwezi kuchukua mashine ya poli ukamlinganisha na yule, hata kama ni mbabe wa polini lakini hamwezi tembo. Yeah.
Wewe simba hawezi kumdondosha tembo.
Hawezi hata siku moja. Haitatokea hiyo.
Mzee wangu, tumeona Harmonize anakubalika sana na wasanii wa nje. Harmonize na siri gani hapa?
Aha, siri yake ni siri ya mafanikio, ni kujiamini na kujua kwa bwana nataka nifanye kwamba nitunge muziki fulani ili wenzangu waliokuwa katika eneo fulani wajisikie katika hali fulani kutokana na muziki ambao mimi nakuwa nimeutunga. Wakiusikia masikioni wajisikie raha, wafurahi, wajue kama kweli Harmonize katoa mwimbo mzuri ambao unapendeza na kila mtu anafurahia.
Unatamani Harmonize afanye collab na wasanii wa nje?
Tena vibaya sana, kila msanii kuanzia Marekani huko, sijui Canada, si wapi huko, popote pale akafanye kazi, asiogope kwa sababu ni utafutaji. Mtafutaji achoki, popote unakwenda.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka likotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania